Pale tulishukuru kidogo. Ndugu yangu, kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema, Kiswahili ule au ya Kaisari si ya kocha hayo, tumwachie kocha. Sisi viongozi hatuwezi kuyaingilia, si ndio bwana? Hayo ni ya kocha, ana eneo lake la kazi, atadili na watu wanaofanyaje, anawaongoza. Sisi wanachama wa Yanga tunataka tu pointi tatu, tunataka ushindi basi. Kwa hiyo hayo maoni yake, mawazo atakwenda nayo kwa watu wanaohusika nao. Sisi kama wanayanga tunachosubiri ni ushindi, ni matokeo mazuri basi. Hatuwezi kuingilia kocha akasemaje, kocha anatakaje. Klabu hii haijawahi kumuingilia kocha kwenye maoni yake, mifumo yake, sijui kupanga timu. Atakachokiamua tutakisapoti as long as timu yetu itakwenda kushinda kwenye pitch. Basi ndugu zangu wanayanga.